Okay, kitu cha kwanza watu hawajui kama mimi naweza kuhubiri. Watu hawajui kama naweza kuhubiri, kuhubiri kabisa neno la Mungu, Bwana wa majeshi, kuhubiri kabisa. Na hawajui kama mimi nimewahi kuwa msaidizi wa mchungaji, mchungaji msaidizi I mean, kwenye kanisa la Kibatisti la Biblia Dodoma, na nimefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu sana kabla sijaamua kutoka na kuhamia Dar es Salaam. Lakini pia hata sasa nimekuwa nikihubiri sehemu tofauti tofauti. Nimewahi kuwa mcheza show na nilikuwa napenda sana kucheza show sana sana sana. Nikizungumzia albamu ya Loi, kuna albamu inaitwa Loi au Loha. Unajua ile Roha. Ile shamu kwale ya pesa mbongo. Sasa ile mimi nimechezea show sana ile na nimeingiza hela zangu nyingi sana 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 kupitia show. Vizuri sana. So most of the time wakati naanza ile naanza usanii wangu, wakati naanza kukua, wengi walijua nitakuja kuwa mwanamuziki. Na huyu Awilo Longomba ana kaka yake alikuwa anaitwa Super Lovi Longomba ambaye alikuwa na bendi yake, aliwahi kuja Dodoma na mimi nikajitokeza. Nilikuwa nacheza na watoto wenzangu, mimi nilikuwa nakaa airport Dodoma karibu na uwanja wa Jamhuri. Kwa hivyo pale Jamhuri pale kukawa kuna hiyo bendi ndio ipo pale ya Afriso Band, na huyo kaka yake na Awilo Longomba, anaitwa Super Lovi Longomba. Akiwa anapiga, mimi nilisikia kama nikiwa nacheza nasikia ule mziki kama kitu kinacheza ndani yangu. Kwa hiyo nikaamua nitoke nilipokuwa nimekaa, nianze kwenda stadium. Kwa hiyo nilipofika stadium pale nikakuta watu wamepanga mstari, nikapanga mstari nikiwa mtoto sana. Kwa hivyo kwenye kwenda sasa kwenye ile foleni, mtu wa nyuma yangu akajua mimi ni mtoto wa mtu ambaye yuko mbele, na mtu wa mbele akajua mimi ni mtoto wa mtu wa nyuma. Kwa hiyo tulipofika pale, huyo akaonyesha tiketi, na huyo akajua huyu ni mtoto wa huyo, akaniacha nikaingia, na huyu naye akaonyesha tiketi nikaingia. Tulivyoingia watu wakazunguka hivi na huku, mimi nikakatiza pale stadium katikati, nikaanza kuonekana uwanjani sasa. Nikaanza kusogea ule uwanjani kuikabili bendi, na nikiwa kwenye maisha yangu sijui kujifunza popote, nikaenda mpaka mbele ya bendi nikaanza kucheza. Nilipewa hela nyingi sana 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 kwa kucheza pale. Mama yangu aliniambia zilifika shilingi 3,000 nafikiri. Na unajua baba yangu mimi alikuwa anachoma, baba yangu amechoma, alikuwa mchoma mishikaki, na mpaka anafariki ni mtu alikuwa anachoma mishikaki na anachoma nyama pale Chakuni Chako, na mama yangu alikuwa anauza ndizi hospitali ya mkoa. Sasa kwa sababu baba yangu alikuwa ametoka kijijini, mama ametoka kijijini, wakawa wameishiwa kodi, wanatakiwa wafukuzwe warudi, yani kesho yake warudi kijijini. Ila hela zangu zile ambazo nililipwa pale siku hiyo zilikuwa hela zangu za kwanza kuitunza familia. Kwa sababu wanasema tulipata zile hela tukalipa kodi na tukanunua debe la mahindi na tukaendelea na maisha. Na nilicheza muziki, kwa hivyo nilifikiri kwamba maisha yangu mengi ningekuwa mwanamuziki. Watu wengi hawajui kama mimi nilikuwa naimba nyimbo za Bongo Flava. Yaani nilianza kwa kuimba nyimbo za Bongo Flava sana yangu kwa Kigogo. Nilikuwa naziimba kwa Kigogo. Nyimbo ambazo zilizolea umaarufu ni pamoja na wimbo wa Sea, wimbo wa Mapozi na wimbo wa Zeze. Mfano wa wimbo wa Mapozi labda. Mapozi na gwe, gwene mapozi na gwe, mapozi na gwe, gwene mapozi na gwe, gwene no munga lio lio ngusaka du, unendile si unendile basi manye monga du, kuliko kulila ne mapenzi deile, vyonong'unza omkwenu kutoa misele, mwene agwe. Au Sea wa Mivalo, kuanzia ile mwanzoni kabisa utaona papia anaweza leo nataka nitoke nawe mpenzi wangu Sea. Mimi nilikuwa nasema lulu msaka nlawira nago mwendeche wangu Sea, mwene agwe Sea agwe Sea agwe, umanyire agwe Sea ne mwendile sana, ane gwe Sea we mivwalo nane ya ya gwe gwe, muti agwe Sea we mivwalo, ane mwendeche wangu Sea, ane gwe Sea nili wako nane papa ya banana ngai, ane wakufa ne kupona. Kwa sababu watu hawajui mimi niliingiaje kwenye MC. Nilipokuwa naenda naimba hiyo Sea wa Mivalo, kukawa kuna sherehe ambayo ina MC tayari. Kwa hivyo MC yule akasema tunamkaribisha mtu wa show. Mimi nikaja, nilivyokuja ilikuwa ya wagogo mzee mmoja watu wa Dodoma wanamjua anaitwa Mzee Mloli. Nilipofika mbele pale nikaimba zeze. Ono uniendile unguli la jezeze onongone mwishisazigwe zeze likung'ocheleza magayo munumbula nechilo singona. Wagogo wakasimama wakanishangilia sana. Sasa si unajua umemaliza, nashukuru sana, asante sana, thank you. Nampa MC, wagogo wakakataa.
Wakasema sechi kumsaka yuyo du, yuyo yanze ali MC yuyo, asi hatutaki. Kwa hiyo wageni waalikwa wakasimama wakakataa yule jamaa asiendelee na MC, wakasema kwa sababu alikuwa amepoa, hakuwa na nguo nzuri na nini, wakang'ang'ania mimi ndio niwe MC. Ile ndio ikawa sherehe yangu ya kwanza kuwa MC kwa lazima. Watu wengi hawajui kama mimi ni mtunzi wa vitabu na napenda vitabu, na hawajui kama mimi katika ofisi yangu nina library kubwa sana. Nyumbani kwangu Dodoma na library kubwa, nyumbani kwangu Dar es Salaam na library kubwa, na ninanunua vitabu sana. Na nimeamua kutunga na kutoa kitabu changu cha kwanza. Kwa hivyo kitabu changu cha kwanza kitahusu maisha yangu, kitabu changu cha kwanza kitahusu maisha yangu, kinaitwa Mtoto wa Nuru.